Ni siku ipi sahihi ya wanadamu kwenda kumwabudu? Ni siku ipi sahihi ya watu kwenda kumwabudu? Sasa kwa nini watu wanafanya ibada? Watu wanafanya ibada kwa sababu Mungu aliwaambia wafanye ibada,
Weka vizuri mwalimu, kumwabudu nani?
kumwabudu Mungu.
Amina.
Asante. Kama ni siku ya kumwabudu Mungu, ni siku ipi inakuwa sahihi ambayo Mungu alielekeza watu wake waende kumwabudu? Naomba tuanze na kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 8. Hii ni amri ya Mungu, inasemaje?
Kutoka 20 yake ni ya 8 inasema 8 mpaka 10 inasema Kutoka 20, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, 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 utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato, lakini siku ya Sabato, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
Mpaka ya 10 inasemaje? Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya nini? Siku sitafanya. Alafu ndiyo, rudia tena, lakini rudia tena, ndiyo ni Sabato ya nani? Si ya mwanadamu, ni ya nani? Endelea kusoma, endelea kusemaje?
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
wewe wala wana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliyo ndani ya malango yako.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana siku sita Bwana alizifanya mbingu na nchi
Kwa siku sita Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya hiyo.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa,
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato, akafanyaje?
akaitakasa
Kwa hiyo siku ya saba ndiyo Mungu aliweka kwa ajili ya kufanyaje?
ya ibada ya
Ya ibada. Siku Mungu aliweka siku ya saba iwe ni siku ya ibada ambayo watu wote wanatakiwa wamwabudu Mungu wa kweli katika siku hiyo ya Sabato. Sasa tunaanza kujiuliza swali, siku ya Sabato ni siku ya saba. Je, ni siku ipi katika siku za ambazo tuko nazo leo? Kwa sababu sasa hivi tuko na Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi na Jumapili. Je, siku ya kwanza inakuwa ni ipi? Msomaji, naomba tuanze na kitabu kile cha Mwanzo 2:1 inasemaje?
Niko Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika
Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu akamaliza siku ya saba, akamaliza kazi yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba, ya saba, ya saba,
akastarehe siku ipi? Siku ya saba. Kwa hiyo kama alistarehe Mungu siku ya saba na akawawekea wanadamu kustarehe siku ya ngapi?
ya saba,
Siku ya saba wanadamu waliowekewa ufanyeje?
wastarehe.
Naomba nisome kitabu cha Walawi 23:3 inaendelea kusema, inasemaje?
Mambo ya Walawi 23:3.
Inasema
Afika hapo 23 aya yake ni ya 3. Mambo ya Walawi
ndiyo, inasemaje?
inasema hivi, mtafanya kazi, inasema mtafanya kazi siku sita,
Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, takatifu, takatifu
Rudia tena, rudia tena. Kwa hiyo siku ya saba ni kusanyiko, siku ya saba ni kusanyiko. Kwa hiyo watu tunakusanyika siku ya saba tukienda kumwabudu nani?
Mungu.
Tunakusanyika siku ya saba tukienda kumwabudu Mungu. Sasa hiyo siku ya saba inakuwa ni siku ipi? Naomba nisomee kitabu hicho cha Luka 23 mstari wa 52 inasemaje? Siku ya saba ni ipi ambao watu wote wanatakiwa kumwabudu Mungu? Siku ya saba ni ipi? Naomba nisomee Luka 23 ule mstari wa 52
Luka 23:52 inasema, 23:52 Luka inasema, mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
inasemaje? Hapa ilikuwa ni siku Yesu alipokufa, siku Yesu alipokufa ambayo tuna watu wanaita kama Good Friday. Endelea kusema, inasema
Mtu huyo alikwenda hata kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
ndiyo, akauzinga sanda ya kitani
akauweka katika kaburi lililochongwa mambani, ambalo hajalazwa mtu bado.
akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, Ambalo halijalazwa bado mtu ndani yake.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Na siku ile ilikuwa, rudia tena, ndiyo, Na Sabato kaanza. Sasa hiyo siku ya maandalio, hicho ni Kiswahili cha kizamani. Tuanze kwenye Kiswahili cha kisasa. Hiyo siku ya maandalio inaitwaje? Luka 23:54, soma hiyo Biblia ya Good News inasemaje?
Inasema katika 54, siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
Ndiyo, inasema ndiyo, ilikuwa Ijumaa
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa
na maandalio siku ya Sabato ilikuwa inafanyaje?
yanaanza.
Kwa hiyo siku ambayo iko mbele ya Ijumaa ndio inatambulika kama nini?
Sabato ya Bwana, ndiyo siku ya Jumamosi
Kama Sabato ya Mungu, si ndio? Ni siku gani? Siku ya Jumamosi ni Sabato ya nani?
ya Bwana Mungu,
Siku ya Jumamosi ni Sabato ya.
ya Bwana Mungu.
Kwa hiyo sisi tunafuata maandiko. Maandiko yanasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Hiyo hiyo Biblia naomba nisome kitabu cha Mathayo 28 mstari wa kwanza inasemaje?
Mathayo 28 mstari wake ni wa kwanza, inasema baada ya Sabato,
Mstari wa kwanza. Ndiyo. Baada ya Sabato,
kaburi na mapambazuko ya siku ile zamani, narudia, baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili,
rudia tena. Baada ya Sabato, baada ya Sabato karibu na mapambazuko ya siku ile ya ipi?
siku ya Jumapili
Kwa hiyo siku ya Jumapili ndio siku inayofuata baada ya nini?
baada ya Sabato.
Baada ya, na Sabato ni siku ya ngapi?
Sabato ni siku ya saba,
Na kama Sabato ni siku ya saba na wiki na siku saba, kwa hiyo Jumapili inakuwa siku ya ngapi?
Jumapili ni siku ya kwanza, ya kwanza,
Jumapili siku ya sasa. Watu wanaenda wanadanganywa, wanaambiwa Jumapili siku ya saba. Ukweli wa Biblia unasema Jumapili siku ya ngapi?
ya kwanza,
Jumapili ni siku ya kwanza, si ndio?
ndiyo
Hapo kuna kitabu kinaitwa Katekisimu, naomba usome kwa ngozi.
iko. Inaifungua hapa Katekisimu ya Kanisa Katoliki, inasema Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki,
Ndio, ndio, ndio. Soma ukurasa wa 133 inasemaje?
ukurasa wake ni 133.
Ndiyo, amri ya tatu inasema
133. Amri ya tatu inasema iweke kitakatifu siku ya Mungu.
ndio. Endelea kusoma. Iweke kitakatifu siku ya Mungu. Hawa ni Wakatoliki wanasema. Endelea kusema.
Katika Agano la Kale Mungu aliitenga siku ya saba
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko kwa wanadamu,
iwe siku ya mapumziko kwa wanadamu kama vile yeye mwenyewe.
kama vile mwenyewe alipopumzika siku ya saba.
Ndiyo,
Ilikuwa ni siku maalum ya wanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
ilikuwa ni siku maalum ya wanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Ndiyo.
Inasema katika Agano Jipya
Katika Agano Jipya wao wanasema, Wakatoliki wanasema katika Agano Jipya
siku ya Bwana ilibadilishwa, ilibadilishwa.
siku ya Bwana ilifanyaje? Rudia tena,
Siku ya Bwana ilibadilishwa, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
rudia tena. Kama ibadilisha ilikuwa siku gani? Siku ya, endelea.
Jumapili. Inaendelea kusema siku ya kwanza ya juma,
Siku ya kwanza ya nini? Kwa hiyo wao wanakubali kwamba ibadilisha inakuwa siku ipi?
ya kwanza ya juma.
Kwa hiyo Jumapili
Jumapili ni siku ya kwanza,
siku ya kwanza ya juma, si ndio?
ndiyo
Kama Jumapili siku ya kwanza ya juma, wao wanasema katika Agano Jipya ilifanyaje?
ilibadilishwa, ndiyo
Ilibadilishwa, si ndio? Ambaye ni mwanzilishi wa Agano Jipya ni nani?
ni Yesu Kristo, ndiyo,
Ni Bwana Yesu, si ndio? Tuulize, Yesu alibadilisha Sabato ama kubadilisha?
ndiyo.
Kitabu cha Luka sura ya 4 na ule mstari wa 16 inasemaje?
Luka 4:16
Ndio.
inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya
Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ipi?
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake
Ndio. Kwa hiyo Yesu aliingia katika sinagogi siku ipi?
ya Sabato,
Siku ya Sabato. Akaingia wapi?
katika sinagogi
Katika nini? Kwa hiyo kama Yesu Kristo alifanya ibada siku ya nini?
ya Sabato.
Ya Sabato, si ndio?
Ndiyo,
Sasa kuna watu wengine wanakuja wanasema hapana, Sabato ilishia pale msalabani, si wanasema hivyo?
ndiyo,
Kama wanasema hivyo, tuulize, Yesu alipokufa watu waliendelea kushika Sabato ama iliisha?
ndiyo.
Luka 23 mstari wa 54 na 55 inasemaje?
Luka 23 inasema
Ndiyo, 54 na 55.
54 inasema hapo, na siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na Sabato ikaanza kuingia.
na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata Wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ndiyo, ndiyo, Na jinsi Yesu alivyofanyaje,
Alivyowekwa.
Ndiyo, endelea.
Wakarudi wakafanya tayari na manukato ya marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Ndiyo. Rudia tena.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Rudia tena.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Kwa hiyo hapo ni baada ya Yesu kufanyaje?
Kufa.
Kama Yesu alikufa, watu wanaendelea kushika nini?
Wanaendelea kushika Sabato.
Watu wanaendelea kushika Kama watu wanaendelea kushika Sabato siku ya Yesu ashakufa, tuulize sasa, baada ya Yesu kufa, baada ya siku tatu alifufuka, si ndio?
Sabato. Ndio.
Kama Yesu alifufuka baada ya siku tatu, baada ya hapo alikaa siku 49 na siku ya 50 akaenda mbinguni, si ndio?
Ndio.
Inatambulika kama siku ya Pentekoste.
Ndio.
Baada ya Yesu kwenda mbinguni, je, watu waliendelea kushika Sabato ama waliacha?
Ndio.
Wanafunzi wake ambao waliacha, tunauliza kwamba waliendelea kushika Sabato walifanyaje?
Ndio, waliacha.
Tuulize kama waliacha. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:42
13:42 inasema, na walipokuwa wakikutana,
inasemaje? Walipokuwa wakikutana,
inasema walipokuwa wakitoka wakawasihi waambie wale maneno ya Sabato.
Ndio, wakawasihi waambie maneno ya Sabato.
Maneno ya Sabato ya pili.
Ndio, soma 44.
44 inasema, hata Sabato ya pili, watu wengi, karibu mji wote Wakakusanyika ili walisikie neno la Mungu.
Ndio. Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu wakafanyaje? Rudia tena 44.
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote
Hata Sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote
wakakusanyika ili walisikie neno la Mungu.
Wakakusanyika siku ipi?
Ya Sabato.
Walikusanyika wasikie nini?
Ya Sabato.
Wakakusanyika wasikie neno la Mungu siku ipi?
Ya Sabato.
Kwa hiyo tunaona hata baada ya Yesu kuwa ameenda mbinguni, wale alioacha waliendelea kushika Sabato, si ndio msomaji?
Ndio.
16:13 hiyo hiyo Matendo.
16 yake na 13 nasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio. Ndio. Tukatoka nje ya lango, Ndio.
Tukaketi na kusema na wanawake tuliowakuta pale.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya ipi?
Ya Sabato.
Watu wa mitume wanafanya ibada siku ya ngapi?
Ya Sabato.
Siku ya Sabato mtume
Wanafanya Ndio.
wanafanya ibada, si ndio? Tumuulize na Paulo ambaye ni mwandishi wa vitabu vingi katika Biblia ya Agano, katika Biblia ya Agano Jipya, si ndio?
Na Agano Jipya, ndio. Ndio.
17:11, 17 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu.
17 Inaanza kusema
17:1, ndio inasemaje?
17:2 inasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walipokuwa wakiojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Ndio. Wakahojiana Sabato ngapi?
Sabato tatu.
Yaani wakahojiana Sabato Na huyo ni nani?
tatu. Ni Paulo.
Na huyo ni Sasa tumeona kwamba mpaka wakati huo wa Paulo bado Sabato ipo, si ndio?
Paulo. Ndio.
Sasa baada ya hapo watu ndio wakaenda kubadilisha Sabato wakaweka Jumapili, na Jumapili haipo katika mpango wa Mungu.
Ndio.
Hii ni siku ambayo iliwekwa na mwanadamu, si ndio?
Ndio.
Sasa tuende mbinguni tuone kwamba mbinguni watu wanafanya ibada siku ipi.
Ndio.
Kitabu cha Isaya, soma Isaya ngapi mwalimu?
Isaya 66 yake na 22 Inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakapozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
Ndio, inasemaje? Ndio. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakaa mbele zangu, asema Bwana,
ndivyo uzao wenu na jina lenu utakavyokaa,
ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Sabato hata Sabato, Sabato.
na Sabato hata Ndio.
Wanadamu wote wote Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wanadamu watafanyaje? Hiyo itakuwa ni kwenye mbingu.
Mbingu mpya na nchi mpya.
Watu wanaenda kukusanyika wapi?
Siku ya Sabato katika mbingu mpya na nchi mpya.
Kwa hiyo katika mbingu mpya na nchi mpya watu wanaenda kukusanyika katika Wanaenda kukusanyika siku ya Sabato, si ndio?
siku ya Sabato. Ndio.
Kama watu wanaenda kukusanyika hata katika mbingu mpya na nchi mpya, si ndio?
Ndio.
Watu wanakusanyika siku ya nini?
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Sabato haijafanyaje?
Haijaisha.
Haijaisha, si ndio? Mathayo 5:17 inasemaje?
Mathayo 5 aya 17 inasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
17. Ndio. Yesu anasema msizani kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
La, sikuja kutangua, bali kutimiliza.
La, ndio, Kwa hiyo Yesu hakuja kufanyaje?
Kutangua.
Kwa hiyo Yesu alikuja kufanyaje?
Kutangua bali kutimiliza.
Alikuja kufanyaje?
Kutimiliza.
Alikuja kutimiliza, si ndio?
Ndiyo.
Naomba usome kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 20. Tunaona kwamba Yesu anatabiri mwisho wa dunia. Wakati anatabiri mwisho wa dunia, anatambua kwamba Sabato bado itaendelea kuwepo. Soma msomaji.
Inasema 24 mstari wake ni 24 Mathayo mstari wake ni 20 inasema, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Ndiyo, inasemaje? Au kwa hiyo Yesu anawaambia kama kwamba siku ya mwisho, hapa alikuwa ni anatabiri siku za mwisho. Anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe
Wakati wa baridi au siku ya Sabato.
Kwa hiyo tumeona kwamba siku ya Sabato bado ifanyeje?
Ipo.
Bado ipo hadi leo. Kama kuna mtu ana swali aje hapa tutamjibu. Siku ya Sabato ilibadilishwa. Kama ilibadilishwa, tuulize nani aliweza kuibadilisha hiyo siku ya Sabato. Naomba nisome kitabu cha Danieli 5:7-25. Inasemaje?
7:25 kitabu ni cha Danieli inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake walio juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ataazimu kuharibu nini na nini?
Majira na sheria.
Atabadilisha nini na nini?
Majira na sheria
Kwa hiyo tunaona kwamba sheria tayari imefanyaje?
itabadilishwa.
Tunaona kwamba sheria itabadilisha, na sheria ambayo ameibadilisha ikiwa ya kwanza ni Sabato ya Mungu, si ndio?
Ndiyo.
Sabato ya Mungu akaitoa siku ya Sabato na kuipeleka siku gani?
Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Kama Sabato iliweza kubadilishwa na mwanadamu na ikuwekwa siku ya kwanza ya Jumapili. Sasa naomba nisomee kitabu cha Wakolosai 2:23 inasemaje?
Kolosai 2:23.
Inasemaje?
Kolosai 2:23
Inasemaje?
Inasema katika yake ni ya 23 inasema, mambo hayo yanaonekana kama kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Ndiyo. Mambo hayo ndiyo Katika, rudia tena hapo.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Katika namna ya ibada walifanyaje?
Mliojitungia wenyewe.
Kwa hiyo kuna ibada za kufanyaje?
Za kujitungia wenyewe Hazitambui.
Ambazo Mungu afanyije? Mathayo 15:7 inasemaje?
Mathayo 15 yake ni ya 7 inasema.
Inasema
Inasema msizani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii.
Mathayo 15:7.
15:7, okay.
Mathayo 15:7 inasemaje?
15 yake ni ya 7 inasema, Enyi wanafiki, ni vyema Isaya alivyotabiri kwa habari zenu akisema, Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Ndiyo. Enyi wanafiki, Ndiyo, alisemaje? Watu hao wananiheshimu kwa midomo,
ila mioyo yao iko mbali nami,
ila mioyo yao iko mbali nami.
Nao Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Wakifundisha Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani?
Ya wanadamu.
Kwa hiyo kuna maagizo ambayo watu wanayafuata, kumbe si ya nani?
Sio ya Mungu, Ni ya wanadamu.
Ni ya wanadamu. Naomba nisomee mstari wa Mathayo 7:21.
7:21 kitabu ni cha Mathayo inasema, Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, ataingia katika ufalme wa mbinguni, Katika ufalme wa mbinguni, bali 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 yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, Ya Baba yangu aliye mbinguni, ya Baba yangu aliye mbinguni, Ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo, inasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Ndiyo. Ataingia wapi? Bali ndiyo. Bali ndiyo. Afanyie mapenzi ya nani? Afanyie mapenzi ya Afanyie mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu ni yapi?
Ndiyo.
Mapenzi ya Mungu Mathayo, kitabu cha Isaya 58:12 na 13 inasema.
ni yapi? Isaya 58 58:13 kitabu cha Isaya inasema, Kama ukigeuza mguu wako,
13. Ndiyo. Kama ukigeuza mguu wako,
kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
usifanye anasa zako siku ya utakatifu wangu,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wa Mungu.
Ukiita Sabato ni siku ya furaha,
Ukiita Sabato ni siku ya furaha,
ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe.
Kwa hiyo siku ya Sabato watu wafanye nini?
Njia zako mwenyewe.
Watu hawatakiwi kufanya njia zao Kwa hiyo unakuta watu wanafanya biashara zao au wanafanya mambo yao siku ya Sabato.
wenyewe.
Huyo ni mtu anakuwa anamwabudu Mungu bure, na hakika yake asiposikia maneno haya na kuamua kubadilika, Mungu atamweka katika hukumu, kwa sababu Mungu atawarehemu maelfu elfu wanaomtii na kushika amri zake.
Hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali anaweza kukaribia hapa kuja kutuuliza. Sisi bado tupo hapa, tunakaribisha maswali yote katika Biblia. Biblia tunaiamini ni kitabu cha Mungu. Kama kuna mtu ana swali anakaribishwa. Karibuni sana, karibuni sana.
Shika.